Kila msimu Chama wao ni mchezaji wa Yanga kwenye magazeti yao na kwenye Instagram zao.
Kila msimu ukianza.
Lakini msimu ukianza, Chama Clatous Mwamba Lusaka anachezea timu kubwa Simba Sports.
Mtazamaji, tupo kwenye kijiwe cha kahawa kama unavyotazama hapa, kahawa yangu nimeipata mapema zaidi, na leo hii hapa tunazungumza yale yote ambayo yanahusu mpira. Kesho Dar es Salaam Young Africa watakuwa uwanjani katika uwanja wa Jamhuri pale mkoani Morogoro kumenyana na KMC, lakini hapa ambako tupo ni Kimara, mwisho hapa kwenye kijiwe cha kahawa cha Kagere. Hapa kuna washabiki wa Simba, hapa kuna washabiki wa Dar es Salaam Young African. Wao wanazungumza nini kuelekea katika michezo ya kesho? Lakini pia siku ya jana Simba alicheza na akapata alama tatu muhimu.
Na watu wa mpira vitu viwili tofauti. Na ndio maana sisi si kama Simba Sports, sisi ni watu wa mpira, sisi watu wa mambo ya majini sisi hatuyajui. Sisi tunacheza mpira.
Haya. Bwana ndugu yangu wewe hapo wewe unaitwa na shabiki wa timu gani?
Mimi naitwa Bahati Athmani Hussein. Kuhusu swala la majini, hilo swala anajua alolisema yeye. Lakini huyu anayesema wao ni watu wa mpira, juzi Al Hassan Mwinyi Tabora walimwaga unga. Hivi uwanjani kuna mwagwa unga? Mimi nadhani hapa tuzungumzie mpira. Kuhusu jini au maswala ya unga, haya tuachane nayo.
Umeona hapa mwamba anasema wao wenyewe wafugi majini, na kama kufuga jini kazi rahisi, basi na wewe fuga. Mimi kwa upande wangu sishiriki kwenye kufuga majini wala shetani. Awe Maimuna, Subiani au tunawaachia wao wenye majini yao na vimbwanga vyao. Bwana, kesho mna kibarua kigumu zaidi dhidi ya KMC. Mchezo wa kwanza mlipata matokeo ya mabao 5 katika uwanja wa Chamazi. Kesho kwa the way ulivyotazama kikosi cha Miguel Gamondi, mchezo wa mwisho akipata matokeo ya 2-1 katika uwanja wa Sokoine dhidi ya Tanzania Prisons, unaona kesho anakwenda kupata matokeo?
Mapema sana tu. Mapema sana kupata matokeo sababu kwanza Tanzania Prison tuna historia nayo, waga natusumbua sana tukienda kule Sokoine. Lakini kwa kesho hii game rahisi sana kwetu.
Urahisi wa kucheza na KMC unatoka wapi? Baada imeonekana kama Yanga sasa hivi kidogo hawachezi vizuri.
Urahisi upo. Tuna timu nzuri kuanzia goalkeeper, ma defenders wazuri, wale ma middles, ukiangalia mawinga wote, attacking midfielders wote, ma forward wote wako vizuri. Kwa hiyo nikicheki, yani Yanga yoyote anayeanza anaweza kukupa matokeo. Sio kama ndugu zetu, sio upande wa pili.
Unavyosema sio kama ndugu zenu wa upande wa pili, wao kitu gani ambacho kimefanya mpaka ukaanza kucheka?
Nimefurahi kwa sababu Simba bila Chama hawezi kupata matokeo. Huo ndio ukweli.
Kwani Chama mchezaji wa nani?
Kwa Simba Sports Club.
Sasa kwa nini asitumikie timu yake?
Ndio nakwambia hivyo. Yaani bila Chama hawezi kupata matokeo. Huo ndio wanajua wenyewe, wanajua, huo ndio ukweli.
Kwa hiyo manake hata kwa manake
Wenyewe wanajua. Ya, wanajua.
Kwa manake nyinyi tumeona hakuwepo Stefan Aziz Ki, kwa mna struggle sana kupata matokeo. Kwa hiyo hata Yanga bila Aziz Ki bado kuna uhaba wa matokeo.
Labda nikukumbushe kitu kimoja. So tu kwa sababu Stefan Aziz Ki hakuwepo tu tumestruggle kupata matokeo. Nakumbuka kuna game Stefan Aziz Ki alikuwepo, lakini tumepata ushindi wa goli 1-0. Ilikuwa dhidi ya Tabora United kama nakumbuka.
Sawa sawa. Bwana, hayo ni mtazamo wa mshabiki wa Dar es Salaam Young African. Inaonekana uwepo wa Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka kwenye kikosi cha Simba, majirani kama wanaumia. Unadhani kwa nini majirani wanaumia?
Kwanza wajue Chama ameajiriwa Simba kuja kucheza mpira. Chama hajaajiriwa Simba kuja kukaa benchi. Anachokifanya ndio kazi aliyetoka Zambia kuja kuifanya Simba. Kwa hiyo yuko sahihi kile anachokifanya uwanjani kwa sababu ya kuitumikia Simba, kwa sababu sisi Simba tumemwajiri na mshahara tunamlipa, tunampa kile anachostahili. Sio kusema eti sisi bila Chama tu, tumemsajili na ndio maana tukamsajili kwa kujua huyu ni mchezaji kwetu muhimu na tutatusaidia, tutapata matokeo na lengo letu litatimia.
Kwa hiyo kwa kile ambacho wao wanasema, tumeona hata jana baada ya mchezo afisa habari wa Simba Ahmed Ally akasema majirani lo zinawauma kwa kile Chama anachokifanya katika kikosi cha Simba. Amewabeba katika mechi ya Azam FC, lakini pia ameamua mchezo wa jana dhidi ya JKT Tanzania. Mchezo unaofuata dhidi ya Mtibwa Sugar. Mchezo uliopita tulishuhudia Simba akipata matokeo. Jean Odos Baleke ambaye hayupo kwenye kikosi. Aina wachezaji ambao wamesajiliwa kwenye kikosi cha Simba, unaona anakwenda kuipeleka Simba kwenye nchi ya ahadi.
Mtibwa atapigwa kama alizopigwa mechi ya kwanza. Na afu kingine niwaambie hawa majirani, hivi timu gani ndugu mtangazaji Tanzania haipendi kuwa na mchezaji wenye klasi ya Clatous Chama? Wao wanamsajili kila mwaka, ndio ujue wanampenda, wanapenda kuwa na klasi kama ya Chama. Wanaishia kumsajili tu hewani.
Na kwa kila msimu Yanga lazima wamsajili Chama kwenye vyombo vya habari mbalimbali.
Kila msimu Chama wao ni mchezaji wa Yanga kwenye magazeti yao na kwenye Instagram zao.
Kila msimu ukianza,
Chama Clatous Mwamba Lusaka anachezea timu kubwa Simba Sports. Yaani mchezaji wenye class kama ya Chama hawezi kuchezea timu nyingine zaidi ya Simba Sports.
Wengi walikuwa wanafananisha uwezo wa Pacome na uwezo wa Clatous Chota Chama. Kwa upande wako, wewe unaona wachezaji hao wanafanana kiuchezaji au kila mmoja anacheza kiutofauti?
Unapozungumzia Clatous Chama na Pacome ni mbingu na ardhi. Tuzungumzie mpira, angalia mpira Chama Pacome toka alivyokuja, mechi alizocheza, afu muanzie Clatous Chama. Toka Simba tunajiwekea makundi, hatua ya kwenda makundi. Chama katuvusha kwenye mechi muhimu sana, ndio maana Chama sisi kwetu tunamuona kama dhahabu, tunamtunza kama dhahabu kwa sababu kazi anaifanya tunaijua na wao wenyewe wanaiona.
Bwana Mwamba anasema malengo ya kwenu nyinyi yameshatimia, kwenda kwenye klabu bingwa baada ya kuingia tu kwenye hatua ya makundi. Unakubaliana na Mwamba huyo?
Anachosema yeye, ujue cha kwanza unatakiwa ujue huwezi kufika hatua ya robo kabla ya makundi na huwezi kufika nusu kabla hujafika robo. Utaanza na hatua ya makundi, utakuja robo, halafu nusu fainali, halafu fainali. Lakini hayo anayasema yeye, sisi bado tupo kwenye mashindano. Wana alama 5 na sisi tuna alama 5. Ligi ya mabingwa inarudi mwezi huu. Hapo ndo tutajua nani atatoboa, nani atabaki. Ulianza kuzungumzia mchezo wa Young Africans wa kesho. Young Africans anacheza na KMC. Kuhusu swala la kufungwa KMC, hiyo sio hoja. Stephane Aziz Ki kasharudi, Diarra kasharudi, wale wote wabaya unaowajua wewe. Lakini kukumbushe kitu kidogo, huwa wamesahau. Wakati msimu unaanza, watu wa Simba walikuwa wanapata matokeo kwa tabu hivi hivi. Msemaji wao akasema tutacheza mpira kokoto mpaka tufike kwenye kuchukua kombe. Walivyokuja kula 5 wakabadilisha, wakasema mpira tunaoenda nao hatuwezi kufika. Sasa hivi tunaona jana KMC nani JKT Tanzania Msore kakosa goli 5, Simba kashinda 1. Tunawaambia kweli mnaenda na mnashinda, lakini hapa tunawapa tahadhari, huko mbele mtakutana na kitu kizito. Kuhusu Young Africans kwa ujumla, sisi hatuna wasiwasi na swala la ubingwa. Hili swala limeisha kwa sababu Young Africans wamecheza mechi 15, wamekusanya alama 40. Msimu huu ndo msimu waliofanya vizuri kuliko misimu ya nyuma. Mechi 15 hawajamaliza wakiwa na alama 40. Msimu huu tumefanya vizuri.
Na umezungumzia kuhusiana na mchezo wa kesho dhidi ya KMC, mchezo ambao utachezwa katika uwanja wa Morogoro. Aina ya opponent ambayo unakwenda kucheza naye siku ya kesho, KMC, hakupi hofu kutokana na the way mwenendo wa Dar es Salaam Young Africans katika michezo yake hivi karibuni?
Cha kwanza, KMC sio timu mbaya, ni timu nzuri na watakuja kwa tahadhari kwa sababu wanajua walifungwa goli 5. Cha pili, uwanja kama Jamhuri Morogoro ni uwanja ambao pia utawapa favor ya jinsi gani ya kucheza kwa sababu hauna standard kama Benjamin William Mkapa au Azam Complex Chamazi. Lakini Young Africans kitu ambacho kinawasaidia, cha kwanza ni timu ngumu kufikika golini na ni timu nzuri kwenye eneo la kushambulia. Ni ya pili kwa kufunga magoli mengi ukimwondoa Azam Sport Club. Kwa hiyo tunakoelekea Young Africans hakuna haja ya kujadili ushindi. Na raundi ya pili hakuna sidhani atakayepata sare, sioni, kwa sababu wote nimewaangalia. Labda Azam anaweza akajikokota sare, lakini wengine wote vichapo vinawahusu. Hilo ondoa shaka brother.
Kuna mtu anaweza akapigwa 5 kwa mara nyingine tena.
Kwa kile nilichokiona jana, unamruhusu JKT ana attempt mara 5, 1v1 goalkeeper anacheza dhidi ya Young Africans, hazitokuwa 5 kwa sababu zile 5 goli moja lilifungwa tobo wachezaji watatu. Ni kwamba kulikuwa kuna watu watatu wanamaki lakini bado lilifungwa. Sasa utakapoachia nafasi za 1v1 watu watatu, na ili swala sio la muda mrefu. Simba hawa wenyewe wanaona round, nimekukumbusha round ya kwanza walisema tunaenda kiubishi ubishi hivi mpira kokoto. Walivyokula 5 wakasema kila kitu kwamba bwana hivi tunavyoenda hatufiki. Sasa round ya pili si wamerudi hivi hivi 1 1 1, wanafikiwa golini mara 20. Sasa 5 nyingine zinakuja. Hilo swala halina kujadili.
Bwana, hayo ni maoni ya shabiki wa Dar es Salaam Young Africans, anasema kwamba kuna timu itapigwa tena kwa mara ya pili. Kwa hiyo 5 mara 2 zinakuwa goli 10. Kwa hiyo mtu anaweza akapigwa raundi ya kwanza 5 na raundi ya pili goli 5. Ni maoni ya wadau, mashabiki wa Simba, mashabiki wa Yanga hapa kwenye kijiwe cha Kagere hapa Kimara Mwisho, mtazamaji wa Jehova Jire TV, lakini pia msikilizaji wa maabara ya michezo Passion FM. Umesikia kile ambacho kimeweza kuzungumzwa hapa na mashabiki. Kesho tutakuwa wapi? Wewe endelea kusikiliza Passion FM, lakini pia usikose kutazama Jehova Jire TV katika kipindi cha Sports Center. Mimi ni Geoffrey Moses Kalundo, kanyuma ya kamera nilikuwa na Emmanuel Swaga Junior akiweza kupiga picha kwa uzuri zaidi. Lakini pia tufuatilie katika mitandao yetu mbalimbali ya kijamii, twende Instagram pale andika Jehova Jire TV, lakini YouTube andika Jehova Jire TV. Lakini kwa upande wa Passion FM, Instagram andika Passion FM, lakini YouTube andika Passion FM. Kwako Hamis Makoa, wengi wamefunguka hapa. Simba wao wanamkaribisha Fiston Kalala Mayele, Yanga wao wakisema Gwede wanampa mechi za msimu huu kuona nini ambacho anakifanya.